Wewe ni imani wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo. Na tunaingia katika mwezi mtukufu Ramadhani na Waislamu wanaingia kufunga mwezi mtukufu Ramadhani. Je, katika hii miezi Waislamu wengi wanakuwa wameacha kula, wameacha shughuli zao mbalimbali, wameingia katika shughuli ya kumwabudu Mungu. Je, wewe hapo katika swala hili la mwezi mtukufu Ramadhani, maisha katika miezi hii ya Ramadhani na maisha ya miezi mingine, je, unaonaje?
Waislamu wakifunga kazi inakuanga ngumu.
Kazi inakuwa ngumu.
Lakini wakifungua pesa inaonekana.
Kivipi kazi inakuwa ngumu?
Si wanakuanga wamefunga sasa, hatupati wateja hapa.
Na wewe kazi yako ya kitanda hii na Waislamu wakifunga pengine inasubiana vipi kwa kazi kuwa ngumu?
Wakifunga pesa huwa inapotea, wakifungua tunaona pesa.
Inasababishwa na nini hasa pesa kupotea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Hapo siwezi jua, but wakifunga pesa wangi inapotea.
Na pengine wale ambao Waislamu wanatuangalia katika Zamyl TV Nuru ya Imani na wanatarajia kuna kufunga baada ya wiki moja, je, unawashauri nini?
Ta kufunga kwa wakifunga wakifungua.
Wanaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga. Kuna Waislamu wengine hawafungi, kuna Waislamu wengine wanafanya mambo ambayo kwamba sio nzuri. Je, unawashauri nini Waislamu ambao kwamba hawafungi, Waislamu ambao kwamba hawatambui mwezi huu wa Ramadhani?
Naweza kuwashauri tu waungane na nyinyi pia wafunge tu.
Mbona usio Muislamu na pia ukafunga?
Wakati itafika na kwa tu Muislamu.
Zamyl, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani bana, huyo anaitwa Michael Juma ni fundi kitanda hapa maeneo ya Busia, na nafikiri katika opposite ya Brimaxa, ukiingia Busia town opposite na Brimaxa, nafikiri kuna vitanda ambavyo kwamba vya kisasa zaidi, unaweza ukakuja hapa na mafundi wa hakika wanatengeneza vitanda vizuri. Unaweza ukaangalia vitanda pembeni hapa walizotengeneza pamoja na baadhi ya vitu, na hizo unavyoona ni vitanda vimetengenezwa hapa hapa, ni miti zilichongwa hapa hapa na vitanda vikaweza kutengenezwa hapa hapa. Na unasema maisha yamekuwa magumu ndani ya mwezi huu, lakini wana imani kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan maisha yatakuwa mepesi, na imani nami pia na wewe pia kuna imani mwezi mtukufu Ramadhan Mwenyezi Mungu atukufishe salama na Mwenyezi Mungu atujalie uhai na uzima ili tuweze kufunga, na kwa hakika maisha yatakuwa mepesi. Na pia wale Waislamu wanaombwa na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu baada katika miezi hii mitukufu Ramadhan, kwa hakika mmefunga na Mungu anaweza kasikia maombi yenu. Ombea nchi ya Kenya, ombea Afrika, ombea serikali nzima ya Kenya, ombea dunia nzima. Kwa hakika maisha yawe mepesi, maisha yamekuwa magumu. Wengi wakisema kwamba maisha ni magumu, ni magumu, magumu. Nafikiri katika vipindi vyetu vyote vya mtaani Ramadhani, maisha yamekuwa magumu. Hakika watu wengi wamesema maisha kuwa magumu, wauza samaki, mama mboga, boda boda, maisha yamekuwa magumu. Nakusihi pamoja na kuisihi nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu, na pia tunaingia katika mwezi mtukufu Ramadhani tuweze kuombea ndugu zetu wafanyabiashara kama hawa fundi kitanda, boda boda, mama mboga mboga, wauza samaki, na wewe ambaye kwamba huna kazi unanitizama, na wewe ambaye kwamba hujaoa, naomba uweze kuomba Mungu akupatie mke mwema, na wale ambao kwamba hawajaolewa bana, Mungu aweze kuwapatia wake wema. Ni wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum. Haya tunayoendelea na pia ujio mzima mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo vipi?
Poa sana.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa ndugu Mark.
Ndugu Mark.
Yeah.
Halo.
Halo.
Uko fiti?
Kabisa kabisa.
Vipi life ya sasa hivi inasemaje?
Life ya sasa hii kusema kweli tuseme ina changamoto, lakini kulingana na mimi mwenyewe tunapambana tu mdogo mdogo.
Na pengine inasababishwa nini maisha kuwa na changamoto?
Maisha inasababishwa na hali ya maisha jinsi ilivyopanda, gharama ya maisha, vitu vimepanda bei. Watu wanapambana, wengine wanalalamika, lakini kwa yote tisa.
Pengine sasa inasababishwa na serikali au watu kuacha kumsahau Mungu?
Hey, kwa upande mwingine serikali, kwa upande mwingine watu kumsahau Mungu. Unajua pia ukiwa na imani katika maisha yako, maisha haitakuwa ngumu.
Pengine katika shughuli zako za bodaboda kuna changamoto gani unazozipitia hasa kwenye mambo ya bodaboda?
Changamoto katika hali ya bodaboda tuseme tu ni hela. Najua hii hela unaweza kuwa unahitaji kiasi fulani cha hela na unapata umeamka asubuhi, labda hata hujamuomba Mungu, inapata Mungu hata kufungulia ile njia ya wewe kupata ile hela ambayo ulikuwa unahitaji.
Pengine unawashauri nini ambao kwamba watu ambao wamesahau Mungu?
Mimi nawashauri kwamba watu waliosahau Mungu kama ndugu yangu hapa hivi aombe Mungu sana, maisha itakuwa mzuri sana.
Ombe Mungu jamaa.
Huyu jamaa sijui, lakini labda unaweza muuliza huyu.
Mambo vipi ndugu yangu?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa George.
George. Bana, nasikia ndugu akisema kwamba pengine wewe umemsahau Mungu, ni kweli?
Ah, mimi sijamsahau Mungu. Kwanza jambo la kwanza mimi nikiamka asubuhi mpaka nimkumbuke Mungu.
Vipi changamoto ya maisha unayopitia kuhusu bodaboda, harakati zako za bodaboda ni vipi?
Ah, changamoto ya maisha, si unajua kwa hii maisha kila mtu ana mapungufu yake, si ndio? Sasa changamoto ya maisha ni kupambana tu na maisha.
Na maisha sasa hivi unaonaje, mazuri au kuna ugumu wa maisha?
Ah, sio mazuri vile, tuwezi sema ati ni mazuri, sio mazuri vile.
Na inasababishwa nini maisha kuwa magumu?
Maisha kwa magumu saizi, serikali ya sahii pia imekaza vitu, uchumi iko juu, unaona saizi hata mafuta yenyewe hii yenye tunatumia, unajua ukifanya kazi ya bodaboda lazima uwe na target, na unapata sasa hivi ukiwa una target, ukiwa unafanya kazi maybe umeweka mafuta ya shilingi 200 na mafuta ya 200 haitakufikisha jioni. Unapata saa zingine kazi imekuwa ngumu, mafuta hakuna, bei ya vitu pia zimepanda, unaona sasa maisha imekuwa ngumu sana.
Na tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hapo mbele, tunaingia baada ya wiki moja. Je, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine, je, kuna tofauti ya hali ya kimaisha?
Kuna kuwaga na tofauti.
Kivipi?
Unapata sasa kama hii mwezi mtukufu wa Ramadhani unapata sometimes kuna watu wamefunga na kazi huwa inajifunga sana.
Kivipi? Kazi inajifunga vipi?
Sijui ni sababu gani, sijui kazi huwa inajifunga.
Wewe kwa imani, wewe ni imani ya dini ya Kikristo.
Mimi ni Mkristo.
Je, unawashauri nini Waislamu ambao kwamba hawafungi?
Au naweza nikasema tu ni kila mtu afuate tu imani yake.
Asante sana. Nafikiri kuna mwingine ndugu yetu mwingine hapa. Mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Michael.
Michael Olu. Vipi maisha yanasemaje, changamoto?
Maisha iko ngumu sana.
Vipi katika biashara yako changamoto hii ya bodaboda
Pikipiki yetu hii bodaboda, simuona hata saa hii tumelala tu kwa pikipiki.
inasababishwa nini?
Bodaboda ni wengi, kazi iko chini, wateja saa hii wapande pikipiki.
Sasa je, wafanye vipi yani maisha tufanyaje maisha yakuwe mepesi?
Ile kitu naweza sema saa hii vile najua mnataka kufunga hivi, inafaa mtufungie kwa maisha yetu. Wakati mtafungua kazi ipatikane, na muombee Mungu.
Yaani kuombea Mungu. Wewe ni imani dini gani?
Imani yangu ni mimi ni Mkristo.
Unaje pia kama Muislamu kashika pia katika kufunga, unaonaje swali kama hilo?
Hapo mimi naona iko sawa juu wakati mnakwanga mmefunga, mkifungua tunakuwa na kazi sana.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na hao ni bodaboda wakitoa maoni yao na ushauri wao kuhusu mwezi mzima wa Ramadhani. Maisha ya mwezi mtukufu Ramadhani yanakuwa magumu, wengine wakisema, wengine yanakuwa mepesi. Kwa hiyo yote tunaombiwa Waislamu tuendelee kumwomba Mungu na Mungu aweze kutubariki na aweze kuwafungulia ndugu zetu ambao kwamba, na pia tuna ndugu yetu mwingine hapa tutaweza kuongea naye aweze kutueleza changamoto anayopitia katika maisha yake na pia shughuli anazozifanya. Mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey Okech.
Geoffrey?
Okech.
Unafanya shughuli gani?
Malimali.
Malimali. Vipi, kuna changamoto gani katika biashara hii unazofanya?
Kumekuwa ngumu, kumekauka sana.
Tatizo ni nini? Watu wengi wakilalamika maisha kuwa magumu, maisha kuwa magumu. Inasababishwa na nini?
Sababishwa na uchumi, uchumi vile iko.
Je, ni serikali au watu kumsahau Mungu?
Watu kumsahau Mungu na
Kwa hiyo sio serikali.
Serikali.
Ni serikali au watu kumsahau Mungu?
Serikali.
Serikali. Kivipi serikali? Sasa serikali inasababisha maisha kuwa magumu. Kivipi serikali inasababisha kuwa maisha kuwa magumu?
Kila kitu wamepandisha bei,
Kama nini?
kama unga, nini, mboga.
Kama unga. Wewe mara ya mwisho kununua unga ilikuwa bei gani?
Mara mwisho kununua unga ilikuwa 80.
Na sasa hivi ni bei gani?
Sasa hivi ni 120.
Kwa kweli imekuwa affect kiasi gani mpaka sasa hivi unga kwa 120?
Hata mpaka nimekataa kuoa.
Haujaoa mpaka sasa hivi?
Sijaoa.
Tatizo ni nini?
Sasa uchumi.
Ni uchumi. Je, pengine serikali ifanye, unalaumu sana serikali. Serikali wafanye aje ili maisha kuwa rahisi na uchumi kuwa mzuri?
Wapunguze uchumi, wapunguze vitu zingine.
Wapunguze aje? Unajua pia serikali inategemea na bajeti yao, na bajeti yao ni watu kulipa ushuru na watu kufanya kazi kwa bidii. Kama watu walipa ushuru, maisha lazima yawe magumu, kwa sababu serikali itakuwa haina pesa. Je, unaushauri nini watu ambao kwamba wanafanya biashara lakini hawatoi ushuru? Kwa sababu serikali ili kuendesha jamii lazima pia watu waweze kutoa ushuru, waweze kulipa ushuru kwa wakati ili maisha kuwa mepesi. Je, unawashauri nini wafanya biashara ambao kwamba hawatoi ushuru?
Wafanye kazi na bidii. Wafanye, ufisadi ndio imekuwa mingi sana.
Ufisadi umekuwa mingi. Na pia tunaingia katika mwezi mtukufu Ramadhani hapo mbele. Je, maisha ya mwezi mtukufu Ramadhani na maisha ya sasa hivi, je, kuna tofauti gani?
Si zote zinafanana.
Mwezi mtukufu Ramadhani, maisha sasa hivi iko sawa? Kweli?
Iko sawa.
Asante sana.
Sawa mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, nafikiri tuna wadau hapa maeneo ya KTS ni mjini hapa Busia, Busia County mjini town. Bado tuna bodaboda pia baiskeli hapa, usione bodaboda baiskeli pikipiki peke yake, tuna bodaboda pia baiskeli hapa na wafanyakazi ni wengi. Tutaongea naye kuhusu changamoto na maisha anayopitia sasa hivi kwa wakati huu. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Gerald.
Gerard.
Ndio.
Bana, vipi changamoto katika maisha unapitia sasa hivi, maisha ya bodaboda baiskeli, unaonaje?
Maisha imekuwa ngumu, kila kitu imekuwa ngumu, kupata pesa imekuwa balaa, uchumi umeenda juu.
Inasababishwa na nini maisha kuwa magumu?
Nafikiri ni changamoto tu za kimaisha, ufisadi pia ikichangia.
Ufisadi wa nchi.
Ufisadi wa nchi umekithiri sana, mizizi imemea kila mahali.
Kivipi? Tupe sababu moja ya ufisadi wa nchi umeingia.
Ufisadi wa nchi imekuwa yani, kama kwa mfano twaona ya kwamba aliyekuwa waziri mkuu alikuwa anagombea kiti fulani. Sasa hiyo kiti tunaambiwa ya kwamba serikali ilikuwa inagharamia safari zake, ndege, nini. Ile pesa ambayo mwananchi angetumia hapa, hiyo pesa imenyakuliwa. Sasa ndio hapa sasa tunaingizwa, tunafinywa mpaka hata mwananchi anakosa hela.
Pengine unasema mwananchi anakosa hela, anakosa hela kivipi? Pengine serikali inagawa hela kwa wananchi ama ni vipi?
No, hatu nini, lakini sasa upande kama school fee, wakati tulikuwa tunasaidiwa kidogo kutokana na vitu kama basari, saa hizi hata hizo vitu hazikuji. Sasa imebaki mpaka kama saa hizi niko na watoto watano, wote wako secondary, kuna wengine wako nini colleges.
Unaishi mtaa gani Busia?
Mimi naishi mtaa hapa chini ya inaitwa naitoka Dongosi.
Adungosi huko Nteso.
Huko Nteso South.
Vipi MCA wa eneo hilo anasema nini kuhusu swala nzima ya basari? Bado basari haijafika huko?
Basari bado hatuioni, tunasikia tu kwa magazeti lakini tujaiona reality hakuna.
Pengine inaweza kuwa MCA wa Adungosi anaangalia hapa au ni mheshimiwa gavana wa Busia County anaweza kuwa anaangalia TV yetu. Je, ungeweza kuambia nini?
Tuna kitu tungeweza kushauri mheshimiwa gavana au viongozi wa Busia, tunataka wafanyie wananchi kazi ambao walituahidi, sio wanasema hivi, lakini ikifika kwa ground hakuna kazi. Hao ni kutujazia tu maneno kwa magazeti, kwa TV, lakini ikifika wakati wa kutenda kazi hakuna.
Wako na TV
E, tuko nayo.
na utumia simu ya touch screen?
Mimi sina, niko tu na button.
Kwa hiyo sasa tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu wanaingia kufunga. Je, mwezi huu wa Ramadhani na mwezi ambao sio Ramadhani kwa tofauti gani wa kimaisha?
Tofauti inakuanga kwa sababu wakati Waislamu wanapofunga, hata sasa ndio uchumi itaenda kusorotika na itakuwa mbaya kabisa. Sababu gani? Hiyo kama sisi watu wa baiskeli tunakuwa tunakimbiza hapa na pale. Sasa saa hizi kama anafunga, hakuna kula, hakuna kunywa, na hizi vitu ndio atatusaidia. Mara enda nikaniletee kitu fulani hapa, hapo napata kitu. Lakini sasa kama anafunga ni maombi tu, hakuna kitu tunaenda kupata pale.
Je, pengine unawashauri nini Waislamu ambao kwamba hawafungi, pengine wanafanya kusudi kutofunga na wewe ni Mkristo? Je, unawashauri kitu kama gani?
Kufunga napo siwezi nikasema kwa sababu hapo ni njia moja ya kuongea na Mwenyezi Mungu. Chenye naombea tu chenye naweza kuwashauri waombe tupate kitu inaitwa amani. Tunataka amani.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kwa hakika huyo ni ndugu yetu Gerard ambaye kwamba ni bodaboda wa baiskeli. Anasema maisha yamekuwa magumu, imechangiwa pamoja na ufisadi na pia imechangiwa na watu pia kumsahau Mungu, wengine wakisema, na maisha yamekuwa ni magumu sana, akilalamika kwa serikali ya maeneo ya Dungos ambako kwamba basari mpaka sasa hivi hazijafika. Anasema watoto watatu au wawili ambao kwamba kwa secondary na yeye kazi yake unavyoona ni ya bodaboda. Kwa hiyo serikali MCA wa Dungos pamoja na gavana wa Busia County Otuoma, kilio cha wananchi wako wanasema kwamba basari hazijafika na hizo ni pesa za serikali. Kwa hiyo tunawashauri mkiwa mnasikia kilio hichi, basi muweze kusapoti jamii nzima ya Busia, na maisha kwa magumu, basi muweze kufungua njia, na pia wale wapenzi Waislamu wanaenda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mnaombwa kuweza kuwafanyia maombi ndugu zetu wafanyabiashara, ikiwemo bodaboda, mama mboga mboga, wauza samaki na wengine ambao kwamba wanajishughulisha na kazi ndogo ndogo. Mwezi mtukufu Ramadhani ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu anaitikia maombi kwa haraka. Kwa hiyo Waislamu na wanaoenda kufunga, basi msiwasahau ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, ikiwemo Wakristo, ikiwemo wasiokuwa na dini, ikiwemo pia wale ambao kwamba Hawamtambui pia Mungu. Tunatakiwa tuwaombee wote ili maisha yawe mazuri, na wale ambao kwamba ndugu zetu katika nchi ya Palestina kule wanateseka, nchi ya Gaza, tusisahau kuwaombea ili Mungu aweze kuwanusuru na Mungu maisha yawe mepesi. Na pia usisahau kusubscribe pamoja na kushare pamoja na kulike TV yetu pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Kwa hakika TV hii sio Waislamu peke yake, ni ya jamii nzima. Usiokuwa Muislamu uwe Muislamu, TV hii kwa hakika inakuletea matangazo yake yote ikiwemo mawaidha, darsa mbalimbali, dua na pia mambo kama ya mtaani kama haya inakuletea kupitia TV Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane tena katika kipindi ijacho, wa ila liqa.